Karibu sana Mheshimiwa Mwangangi.
Asante sana.
Na tukiangalia matukio ya juma hili kuanzia siku ya Jumatatu, bila shaka tuwezi kukosa kuangalia maadhimisho ya miaka 25 tangu lile shambulizi la bomu lilipofanyika hapa jijini Nairobi nchini Kenya na nchini Tanzania, ikiwa kule waliolengwa ikiwa ni ubalozi wa Marekani. Swala la kulipa fidia limeonekana kuibuka katika maadhimisho hayo na ni kitu ambacho walioathiriwa walikuwa wanakizungumzia kwa uchungu sana. Serikali ya Kenya inafanya hatua za kutosha kusukuma serikali ya Marekani kupeana fidia katika waathiriwa wa shambulizi hili?
Ni kweli inaweza kuwa inafanya bidii, na kwanza niseme pole kwa familia. Maneno ya kuharamia, maneno ya ushambulizi, maneno ya watu kuumiza wengine, maneno ya tera, si mambo mazuri, lakini mimi nafikiria kwa sababu nchi yetu kama taifa letu ama serikali yetu ya Kenya haijakuwa ikisema inafanya nini. Hatujui wakati wamenyamaza wanafanya jambo ama hawajakuwa wakifanya jambo. Lakini ujue lazima tuelewe Kenya ni nchi inayokuwa na Marekani ni nchi imeendelea sana, na in fact the only superpower that we have on earth. Sasa lazima uhandle nchi kama hiyo with a lot of care, lakini hata hivyo juhudi zingefanywa sana, na ikiwa kwa kweli wale wa Kenya ambao waliumia mahala pale, serikali ingefanya jambo. Sisi upande wetu kama serikali, kama nchi tungefanya jambo hata kuwalipa kitu kidogo, tukingojea pande ile ingine ikiwa tunaendelea kuwasukuma. Lakini sifikirii serikali zilizopita kama hili jambo walilitilia maanani, ama labda walifuata wakapewa jibu ambayo walionelea ni vema wainyamazie. Yeah.
Na kwa upande wa serikali ya Marekani, unahisi kuna nia ya kutaka kuyamaliza masaibu haya kwa waathiriwa, kwa sababu ni miaka 25 na ukiangalia ripoti zinasema wale waliokuwa waathiriwa lakini walikuwa ni raia wa Marekani waliweza kufidiwa, wafanyikazi wa ubalozi wa Marekani waliweza kufidiwa, lakini waathiriwa wa nchi ya Kenya ndio ambao hawakufidiwa, labda na taifa la Tanzania.
Lakini ujue kama taifa hata sisi hakuna jambo tumefanyia wale waliumia pale. Hili ni jambo lingeletwa kwanza kupitia bunge, kupitia bajeti. Tuone ya kwamba tumetenga pesa ya kusaidia zile familia. Lakini sifikirii hiyo upande wetu tumefanya. Kwa hivyo wakati tunasema Marekani haijafanya hii, hata mimi naangalia upande wetu nasema hata sisi, mimi mwenyewe najichukulia nasema ni kama hatujawatendea wale haki. Tungetenga fedha kidogo kupitia kwa bajeti tu waweze kupata kitu. Hata Marekani pia waone hata sisi tumechangia, kwa sababu ni kweli target ilikuwa American Embassy. Ni kweli hicho kitendo kilitendeka katika taifa letu, lakini nchi yetu iko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba imechunga raia wake. Hao watu ni magaidi ambao mahali walipitia, mahali walitoka nchini Kenya, hata kama walikuwa wametoka katika mataifa mengine, lakini walikuwa katika taifa letu na walikuwa wanatembea kwenda kufanya hayo mashambulizi katika ubalozi wa Marekani. Sasa sisi tuko na jambo tungefanya ya kusimamisha haya mambo kabla hayajatendeka kwa watu wetu, kwa sababu si wa Marekani walikuwa pale peke yao, na pia kuna ile mijengo na Wakenya ambao wako pale. That is a populous place, iko na wananchi wengi. Kuna yale kama nchi, mimi nafikiria hatujatendea wale haki.
Hatujawajibika vya kutosha.
Tungewajibika kwanza, alafu kwanza tuanze kuomba wale wasaidie pia.
Naam, tukiangalia pia baadhi ya matukio makuu juma hili ni ule mkutano baadhi ya viongozi wa upinzani na wale walikuwa wamechaguliwa watano upande wa serikali kukutana katika ukumbi wa Bomas katika zile harakati za kutayarisha yale mazungumzo ya maridhiano. Kwa upande wako kama kiongozi hususan unatoka upande wa upinzani, awamu hii ya pili ya mazungumzo ya maridhiano unaiona inakaa vipi?
Nafikiri wakati huu kuna kwanza hiyo nia yenyewe ya kuamua kutoka Kenya Kwanza na Azimio kukutana.
Ni jambo la maana kwanza. Alafu kukutana kwenyewe, nikiangalia naona wakati huu watu wetu wataenda nchi yetu itaenda kusaidika kupitia haya mazungumzo. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia kuna jambo linasemekana tufanye audit ya uchaguzi. Kuna baadhi ya viongozi katika taifa letu wanaona hapana, uchaguzi umeisha, hakuna haja ya kurudia hayo mambo. Lakini nasema si kwa sababu ya tujue ni nini ilitendeka ama ni nini ikutendeka. Ni vizuri hii audit ifanyike ndio tujue the future elections ni wapi tutakasa, ni wapi tutaregeza, ni nini tutatengeneza, ndio uchaguzi wetu uendelee kuwa wa maana na ambao Wakenya wanaamini zaidi. Ukiangalia jambo lingine ni tuko na Prime Cabinet Secretary ambayo rais mwenyewe ndiye ameamua kupitia kwa nini akasema ya kwamba tukue na hiki ofisi hii. Ukiangalia ukweli ni kwamba tunahitaji ikuwe kwa katiba. Kuna jambo lingine kama imekuwa ikienda kotini, hata wakati ule nilikuwa mbunge tulikuwa tunapelekwa kotini tunaambiwa CDF ni unconstitutional, si haiko kwa katiba. Ni vizuri iwako kwa katiba. Kwa sababu gani? Hii ni part of devolved monies ambazo zinaenda kwa mwananchi direct. Pia ningeona jambo lingine ambayo haiko kwa discussion, lakini saa hii ingefaa iwekwe, jambo ambalo ni kama Ward Development Fund. Ukiangalia kaunti zingine katika taifa letu ziko na Ward Development Fund. Ikiwa national government iko na CDF, kwa nini serikali zetu za ugatuzi zisikuwe na Ward Development Fund? Ndio tusikuwe tempted. Ikiwa mimi ni gavana leo, ile mahali si kupata support, wawe wako na mahali in case siwafikirii sana, wako na mahali wanaweza ndio.
Kufanya maendeleo. Naam.
So nafikiria kuna jambo la maana katika haya mazungumzo. Wakenya wako na imani round hii kuna mambo itaenda kutokea na kuendelea ku transform our country.
Naam, tukiangalia pia vile vile tumeona kulikuwa na ajenda kutoka pande zote mbili. Kulikuwa na upande huu wa upinzani ukiwa umeleta masharti katika meza wakisema kwamba tunataka haya yatimizwe, gharama ya maisha ikiwemo. Vile vile kulikuwa na tetesi kutoka kwa upande huu wakisema kwamba awali gharama ya maisha haikuwa kwenye ile orodha ya yale mazungumzo kama nambari moja katika upande wa upinzani, lakini baadaye wakaorodhesha kwamba itakuwa ni masuala ambayo watayazungumzia. Vile vile tukaangalia pia kuna lile swala la kuwepo kwa ajenda ambayo inaingilia mazungumzo haya kwa upande wa upinzani na wa serikali, na ndio swala ambalo liliweza kufanyisha mazungumzo haya kuratibiwa kufanyika juma linalokuja ili kutoa nafasi ya kuweka zile ajenda ziwe wazi. Kuna uwezo ama ukiangalia kuna nia na uwezekano wa kuweka ajenda ambazo zinafanana, wakubaliane, mbali na kuwa masharti yapo tofauti katika pande zote mbili, lakini wakae chini na waseme ajenda ambazo tutakuwa tunazizungumzia ni hizi, na wakubaliane wote kwa pamoja. Hiyo inawezekana ama kutakuwa tena bado na ile vuta ni kuvute, baadhi ya yale masuala yakiwa yanakatiliwa na pande moja au nyingine?
Maoni yangu ni kwamba tukiangalia katika ile opening remarks kutoka pande zote mbili, kutoka upande wa Azimio na kutoka upande wa Kenya Kwanza, niliona na nilisikia ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Nia yetu ni taifa la Kenya. Hatuna ubinafsi hapa. Wote pande zote mbili zilizungumzia pale. Mimi nafikiri wataenda kuwafikiana, waone ya kwamba hawa ajenda zenu ni hizi, ajenda zetu ni hizi, zote tuweke pamoja. At least tukue na one item, one list of issues to be discussed. Na mimi nafikiria hii itatendeka. I'm very hopeful. Hii itatendeka na nchi yetu itaenda kufaidika kutokana na haya mazungumzo.
Mazungumzo. Naam, nimhusishe Daktari Harun Hassan, asante sana kwa kufika, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Labda nikurejeshe nyuma kidogo, unaweza kupeana maoni yako kuhusiana na matukio ya Jumatatu. Kumbuka tulikuwa tunaadhimisha miaka 25 tangu lile shambulizi la bomu katika ubalozi wa Marekani, na kuna Wakenya wengi ambao waliweza kuathirika pale. Bali na taifa la Tanzania pia lilikuwa na shambulizi sawia, lakini idadi inaonyesha kwamba Wakenya walikuwa wanaathirika zaidi. Swala la fidia kuto kuafikiwa miaka 25 baadaye linaleta taswira gani?
Asante sana Hadia, asante sana mgeni mwenzangu.
Kwanza kabisa, msiba kama hiyo ambayo ilitendeka wakati zake, wakati tulikuwa vijana hata sisi wenyewe, ilikuwa msiba mbaya, si msiba ambaye watu wangependelea itendeke tena hapa nchini. Ya pili, tunajua kuna vitu kadhaa ambayo zilikuwa zinatakiwa ziangaliwe na serikali ya Kenya. Pia tunajua kuna serikali zingine ilikuwa madhara zilikuja kwa wananchi wa Kenya ajili yao. Na sababu ya kwanza ambayo sisi tunafikiria lazima wenye waliifiwa, wenye walipata majeraha kadhaa ambayo saizi hawezi kufanya shughuli zao ya kibinafsi wangeangaliwa wakiwa tunajua kwamba maisha yao ilikuwa ime affectiwa.
Aliathirika.
Na sasa tunaangalia mwaka 20 na serikali ya Kenya sijui ni nini walifanya. Kwanza kabisa lazima serikali ya Kenya wangeangalia watu yao kwanza. Ya pili wangeangalia kwamba wangeleta sheria ambayo itaangalia, kwa sababu kama balozi ya Uingereza haingekuwa huko, hatungekuwa ya Marekani haingekuwa huko, lazima Wakenya wengine hawangekufa.
Na Marekani.
Na kwa sababu ajili ya hiyo balozi, na sisi hatujaweka sheria ama desturi ambaye tunge prevent hiyo incident ku happen, then inamaanisha kwamba pia hao wanalazimika kwa kushughulikia wenye waliifiwa na wenye walipata msiba.
Majeraha.
Lakini ukiangalia vizuri, nadhani ni ukosefu wa nidhamu, na niite nidhamu ama ni desturi ambaye vile kama kitu fulani kama hiyo ikitendeka, Kenya inashughulikia watu yake kivipi? Na kwa kawaida kama ni watu ambaye nje nchi nyingine ya nje ambaye imeleta hizo madhara ajili yake ama ajili yake imekuja hiyo madhara, lazima Kenya iwe na taratibu ambaye itaweza kuhusisha hiyo serikali na serikali ya Kenya kupigania haki ya wananchi wake. Sasa mwananchi kawaida najua madhara imempata, lakini hawezi, hana nguvu, hana uwezo yoyote ya kwenda mahakama za Marekani kupigania haki yake, ama mahakama za internationals kuangalia kwamba lazima Marekani walipe pia fidia ambayo ilikuwa wamesema watawalipia wenye
Uwezo. Athirika.
wameathirika. So kwa hivyo mimi nadhani bado ni makosa, shida inaanzia hapa kwetu. Lazima viongozi waangalie vizuri watu wetu wakipata msiba kama hiyo ni nini ambayo wanatakiwa wafanye. Ya pili, lazima serikali hizo bado wako na embassy zao hapa, lazima washughulishwe kwamba ni haki ya wananchi ambayo walidhurika wa Kenya ambayo walipata hiyo msiba, lazima Marekani waangalie maslahi yao. Na kuangalia maslahi yao ni lazima walete mbinu ambayo itasaidia hao. Kwa mfano angalia huko Laikipia kulikuwa na serikali ya jeshi wa Waingereza walikuwa wameleta shida siku ya uberuberu wakati wa ukoloni. Na unaona wazee ambayo wengine walikufa, wengine walikuwa umri kizee kabisa ya 80, 90, and saa hiyo ndio wanasema wanataka kupatia hao fidia yao baada ya mwaka 50 ama mwaka 30. Hiyo haitamsaidia mtu ambaye amedhirika ajili ya hiyo kitu fulani. Sasa ile amezeeka na umempatia pesa saa hiyo haitamsaidia, angemsaidia maisha yake ikiendelea. So tungependelea viongozi lazima waweke mbinu ambaye kwa kawaida itatumika wakati msiba kama hiyo inatendekea nchini.
Asante. Na nafikiri tutakuwa tunarejea sasa sambamba na mazungumzo, pia tutamhusisha daktari apeane maoni yake. Swala la kutokuwepo kisheria Njia mahsusi ya kusema iwapo kutakuwa na uwezo wa kufanyika kwa mazungumzo ama na kitu ambacho kitasukuma viongozi kwenda kwenye mazungumzo kama tunayashuhudia, basi taratibu za kufuatwa ni hizi. Kisheria kuna ile National Accord ambayo ilikuja kwa sababu ya ile mwaka 2007, lakini hakuna kipengee cha katiba ambacho kinapeana mwelekeo wa mazungumzo. Hili huenda linahitaji kubadilika kama viongozi wakikaa bungeni waliangalia upya, ama tunaweza kuendelea kufanya tu mazungumzo wakati yanahitajika, lakini hatuhitaji kipengee chochote cha kisheria kutuongoza.
Kwanza, Mkenya yeyote ako na haki. Unaweza fanya petition, unaweza andikia speaker, kuna ile public engagement. Kwa hivyo kwanza kuna mikakati kupitia kwa sheria zetu, lakini tunahitaji to tighten, kwa sababu jambo kama hili unaona tunaenda kwa uchaguzi, alafu baada ya huyo uchaguzi unaona ya kwamba kuna milengo miwili inakaribiana sana. Hiyo hatuna clear cut law ambayo inatuambia in such a case, in case kuna hawa wanasema hivi, wale wanasema hivi, tunapaswa kufuata huu mikakati. Hiyo hakuna, na tunahitaji mbunge letu la kitaifa liangalilie hayo, kwa sababu ni jambo ambalo litaongeza national stability ya nchi. Watu watakuwa wanajua nikiwa niko na jambo na sikubaliani na yule na ndiye ananiongoza, niko na njia naweza pitia. Isipokuwa hii ya kwanza, watu wanaanza maandamano, tunaharibu mali yetu, tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe, na baadaye tunakuja kukaa chini. I think bunge letu la kitaifa, Senate na National Assembly, uongozi wake unaweza kaa chini waone ni nini wanaweza fanya, alafu wazungumze na Wakenya kupitia ile public engagement, public participation, ndio watu wengi na wahusika wa Kenya wa tabaka mbalimbali walete maoni yao, ndio tutengeneze sheria ambayo itaenda kutuangalilia, kutupeleka je, tukuwe na barabara ambayo tunaweza pitia in case of any national dialogue need. Yes.
Naam, asante. Daktari, tunaona mazungumzo yanafanywa nje ya bunge, lakini tunajua kwa kitu chochote kupitishwa kuwa sheria lazima mwishowe kitafika bungeni. Mpangilio wa kufanya mazungumzo haya kama anavyotaja gavana yanafaa kuangaliwa upya kwenye siku za usoni, kuwa na mikakati tofauti ambayo itakuwa inaelekeza ni yapi ambayo yatakuwa yanafanywa katika matokeo kama haya.
Kwanza kabisa sidhani kama Kenya ni ukosefu wa sheria ambayo ina vitu fulani zinatendekanga, hasa vitu za siasa. Ukiangalia vizuri, sheria yetu inaandika vizuri. Tunachagua viongozi ambayo wanaenda bunge na hao viongozi wanawakilisha wananchi. Ya kwanza. Ya pili, tuko na koti ambaye kama kuna lalamishi fulani ambayo unataka kuipeleka mahali na uone wabunge hawasikii ama serikali hawasikii, unaweza ukapeleka kotini na upate haki yako. Lakini kama kuna mpango ambayo wanasiasa wanataka kujifaidisha binafsi, kawaida hawataki kutumia hizo sheria ama hizo desturi ambaye zimewekwa kwa kila wakati. Wanapenda kutumia njia ambaye sio mwafaka, ambaye inaweza ikaleta shida, ndio angalau mwenye ambaye wanamletea shida ama serikali ya wakati huo ipate pressure, ndio waanze kusikiza hawa. Ni muhimu ni muhimu kukuwa na watu ambaye sahihi wawe wakikaa waongee juu ya vile ambaye nchi yetu tungependa tuiendeleze. Lakini ukiangalia vizuri, sidhani kama mazungumzo hiyo inahusiana na wananchi, ni ya viongozi tu. Na mazungumzo ya viongozi sana sana haiendangi mbali sana, bora tu wapate kilicho ambayo wanaitafuta, hao wanaendelea maisha inaendelea na wananchi watawachwa. Kwa mfano angalia, kulikuwa na dispute ya uchaguzi wa rais. Sheria inasema lazima uende Supreme Court. Tukaenda Supreme Court. Supreme Court wakafanya kazi yao yote mpaka hii server ambayo watu wanaongea juu yake ikafunguliwa. Supreme Court wakaona hakuna Dalili ama hakuna evidence fulani ambayo wanaweza kuangalia waone ndio waseme sheria haijafuatwa. Wakasema sheria imefuatwa, kwa hivyo wacha tuendelee, serikali ndio ile ambayo imetangazwa na IEBC. Lakini baadaye wakaona hiyo sheria hakuna haja kuifuata, wakaenda streets. Na maandamano haisaidii watu. Mimi najua kuna wakina mama, kuna wakina baba, vijana wao wameuawa, kuna wale ambaye mali yao zimeporwa, kuna wale ambaye, na sasa wengine sasa wameenda Bomas kukaa huko kukunywa chai, waongee juu ya mambo yao ambayo vile wangekuwa wangeratibishwa kwa serikali hii. Na najua itaendelea tu na watu watafikiria watu wanaongea juu ya wananchi, lakini watu wanataka kujifaidisha binafsi. Lakini kitu muhimu ambaye sisi kulingana na swali yako, kitu muhimu ambaye sisi kama wananchi wa Kenya ama viongozi wa nchi hii wangeangalia ni kwamba kama kuna maneno, tuko na sheria ambaye inatuelekeza jinsi ambaye tunatatua hizo maneno.
Naam.
Hakuna ile ambaye inakaa kando ambaye sasa hii tunaweza kusema hakuna desturi fulani ambaye iko vacuum mpaka watu waanze kufanya chochote wanataka ndio sasa hii tuitafute. Na sheria ile itatoka huko ama vile vitu watakubaliana huko. Ni mbili tu maybe ambaye inaweza kuwa ya faida. Gani ambaye ikuje bungeni? Kuratibisha ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya kiongozi wa mpinzani.
Kiongozi wa upinzani. Naam.
Sidhani kama mtu ingine, kitu ingine ambaye itatokezea huko. Na hizo ofisi mbili hazisaidii wananchi wa kawaida, hazitapunguza maisha ambayo sisi tunaanza kuona sahi zimelemewa kwa wananchi.
Naam, Mheshimiwa, unaweza kuchangia hilo, alafu pia tuangalie hoja ambazo ameziibua Daktari Harun. Labda kama Mkenya wa kawaida anatazama na anasema anahisi kama hivyo kwamba viongozi wameketi pale ukumbini Bomas na wamekwenda kunywa chai, lakini wanazungumza masuala yanayohusu. Kumekuwa na swala la kupeperusha mazungumzo hayo moja kwa moja katika vyombo vya habari, na iwapo litakuwepo hili linaweza kuwa na tofauti gani katika kudhihirisha hilo, aidha katika shari au katika kheri? Alafu kwanza unaweza kuchangia hoja aliyokuwa ameibua daktari.
Nafikiri daktari hatujazungumza kando nimwelewe his background because it is necessary. Lakini kuna jambo moja nimweleze. Nchi zozote zile zimeendelea, hakuna moja injawahi kuwa na revolution of certain kind. Hiyo revolution wanga inaongozwa na wananchi, na hiyo ni public demonstrations. Tukikuja kwa katiba yetu, maandamano ipo katika katiba letu. Lakini ile naamini anamaanisha ni ya kwamba hii maandamano ambayo ni ya fujo, ni ya kuuana, ni ya kuharibu mali ya watu, hiyo si sawa. Lakini maandamano kisheria ni ipo na ni jambo nzuri, kwa sababu ikiwa kwa mfano kuna jambo nafanya Machakos na si zuri na watu hawataki ama wanaona kuna mswada nimepeleka katika county assembly na wakiichunguza vizuri kuna aspects hapo ndani hawataki ama kuna maoni yao imeachwa nje. Na wanaleta hayo maoni na wanaona yatii maanani. Ni vizuri waseme peacefully, wa alert police. Na kwa alert police si kwenda kuchukua kibali, hapana, ni kwa alert police ndio zile njia wanapitia, ile maandamano yao wanataka kufanya kwa amani, wapitie na wa make sure hakuna group ingine pia inafanya hayo, kwa sababu wakikuja watakuja ku clash na kunaweza kuwa na bloodshed. So kwa hii maandamano ni jambo la maana, uanga zinasurutisha, inasukuma serikali ulimwenguni kufanya yale wananchi wanataka. Tukuje kwa hivyo nataka nitofautiane na yeye kidogo, nikuwe na maoni tofauti ya kwamba maandamano yasiyo ya amani hiyo si sawa, lakini ya amani ni vizuri. We need to encourage our people to do our wafanye ile tunaita civil demonstrations. Now tukuje hii maneno ya viongozi wetu kwenda Bomas kuzungumzia mambo yao, kukunywa chai na ukweli ile itatokea pale. Amesema ni jambo mbili ambayo ni bila kurudia, ni hiyo positions mbili ambayo ni wanasiasa wataingia pale.
Wakiongeza hayo, ikiwa hiyo ndio imewapeleka pale, najua kuna mambo mengine itafaidi nchi. Kwanza, those two positions, kuna kitu ina watu wananchi wa Kenya wanaiita inclusivity. Wakati tunaona rais na naibu wake pale juu, watu wanaanza kusema ala, ni hiyo region mbili tu, ni hizo kabila mbili tu. Sasa unaona hiyo maoni ya Wakenya. Lakini wakati tunaona Musalia Mudavadi pale kama prime cabinet secretary, tunasema inclusivity inaongezeka na Wakenya wanataka hiyo, sababu tunaona kuna mtu wetu pale, kuna kiongozi wetu pale. Na hiyo by the way ni watu wanajivunia. Ni jambo la maana kwangu kwa sababu wakati hao viongozi wawili huko juu wakiongea, at least kuna watatu na maybe kuna wanne atawakosoa in the name of leader of opposition. Now hii haya mazungumzo ya Bomas nafikiri ni more than those two positions, na nikiona zile sababu Kenya Kwanza imetoa, zile Azimio imetoa, almost 90% is about this country. Na niseme jambo hili, ingekuwa yale mambo Azimio na viongozi wake ambao wanasema haina wananchi hawaisikizi, hawangeita maandamano na watu wanatoka across this country, hawangetoka, wangesema hey, hii ni bure, si tulifanya uchaguzi tukaenda Supreme Court, rais akaapishwa, sasa nini hii kisirani gani mnatuletea? Lakini ukiona watu wakitoka, kuna jambo wanasema likifanywa ama likitiwa maanani litaenda kuongezea maybe democratic space, uwiano, national dialogue, national inclusivity, mambo kama hayo na kuendelea. Na la mwisho, historia ya IGE, hata ukiangalia the change of section 2A ile ililazimisha serikali ya enzi zile kugeuza na kutoa Kenya kuwa ya chama kimoja kukuwa na mfumo wa vyama vingi, ilikuwa ni kwa sababu ya hii maandamano hii. Kwa hivyo si wakati wowote maandamano ni mbaya, kuna vitu nzuri tumepata hapo, tena nzuri zaidi. Na ndio ukiangalia maandamano hayo ndio imetupeleka mpaka tukapata katiba ya mwaka wa 2010 ambayo tuko nayo. Tunajivunia hii self expression ya watu vile wanataka. Yeah.
Ni daktari, unahisi kuna nia kutoka kwa pande zote mbili tukiangalia tofauti ya mazungumzo yaliyopangwa awali na hii awamu ya pili ya mazungumzo?
Sidhani kama kutakuwa na tofauti yoyote. Mipango ilikuwa ni kuangalia hizo vitu ambayo saizi wanataka kuongelea juu yake. Gavana anasema sio kitu mbili peke yake, lakini mimi naangalia ni nini inafaidi wananchi. Ile tatu zingine zote, moja ni ya IEBC, moja ni ya sava. Hiyo itasaidia namna gani? Na IEBC kwa kila wakati tukifanya election tunakuanga na tena iangaliwe ni nini ndio ibadilishwe, kila wakati inabadilishwa, na sidhani kama kubadilisha kwa IEBC saizi ama kutengeneza desturi tofauti itabadilisha tena vile ambayo tutakuja angalia wakati ambaye election ya 2027 ikiisha, lazima mwenye ame lose tena atafikiria referee ndio alikuwa amekosea yeye. Mimi siangalie kitu kutoka the perspective ya inaitwa nini, perspective ya kutengeneza structures ama laws ama sheria ambayo ingesaidia wananchi. Kwa vile hiyo tulipatia jukumu hiyo watu fulani. Nani? Tulipatia wabunge ambayo tumepeleka hawa bungeni, tunalipa pesa yao. Lazima ni sheria, sheria lazima hawa waitunze, waone, waangalie mahali ambayo haifai, watoe mahali ambayo inafaa watengeneze. Sasa lakini tukianza kusema tunaanza kutengeneza sheria Bomas na baadaye hiyo sheria italetwa hapa, hebu angalia vizuri, mwananchi wa kawaida atafaidika namna gani? Kwa vile huko wataangalia hizo makaratasi, lakini itabidi lazima tena wabunge wakalie, waangalie hiyo sheria, wa debate ndio ikuwe sheria, baadaye ndio iende executive. So mimi sikatai, na governor naona anafikiri mimi nakataa demonstration, lakini hatujawahi kukuwa na demonstration peaceful, because demonstration kwa sheria inasema it must be peaceful, lakini kama tunabebanga mawe, hata mimi naendanga demonstration saa zingine tunabeba mawe. Sasa hiyo sio demonstration, hiyo ni hooliganism. Na tukifanya hiyo haimaanishi kwamba Tunaitisha inaitwa nini, haki yetu, na ile ambayo tofauti ya Kenya na nchi zingine kuhusiana na maandamano ni kwamba wananchi waki exhaust, sorry, serikali wenye wanataka kusukuma waki exhaust boardroom discussion yote, ndio wananchi wanatoka nje, na wakitoka nje hakuna boardroom nyingine mpaka kile ambayo walikuwa wanataka serikali iitikie. Lakini yetu ni ya kustua serikali ndio iitikie. Ndio mimi ambaye nilikuwa nimeipanga hizo demonstration, ama governor kama alikuwa ameipanga aambiwe kuja, hebu wewe wachana na hii demonstration, wewe angalia upande huu, wachana na hii mambo ya wananchi. Na hiyo ndio sana sana vitu ambayo tuliona kwa kila demonstration ambayo ama maandamano nchini. Hakuna maandamano moja, enda ile ambayo ile hapa ile uprising ya Middle East, watu wamejitokeza nje, wamelala Uhuru Park yao ya nchi zao, wamekaa huko wiki moja, wamekaa na njaa, wamesema hawatoki huko mpaka serikali ibadilishwe, na serikali ikabadilishwa, na hakuna mtu alikuwa amekufa. Lakini hapa kwetu tunataka kuonyesha kwamba uchumi iharibike, watu wakufe. Hii expressway inatusaidia sana. Sasa yeye ni kwake huko, hata mimi ni kwangu huko. So inamaanisha kwamba hiyo njia ambayo tunatumia, kama mtu anakuja kuivunja na hiyo pesa yetu ndio ilijengwa naye, ni kama unaenda kwa nyumba yako unavunja vitu zako. So mimi ningependelea kwamba ni mzuri wananchi, viongozi kukuja pamoja kuangalia umuhimu ya njia ambayo vile ambayo tungependelea nchi yetu iongozwe, lakini si kwa njia ambaye hailingani na vile nchi zingine zinafanyanga.
Naam. Naam, asante. Nafikiri tutakuwa tunarejea kuzungumzia swala la IEBC iwapo litakuwa linamfaidisha Mkenya wa kawaida na iwapo kuna haja ya kuhusisha vyama vingine, kwa sababu swala la uchaguzi ni swala ambalo vyama vyote vya kisiasa linaangalia, na wakati wa uchaguzi unapo